Kwa bora kuelekea msimu ujao. Tunaomba support yenu iendelee kuwa kubwa kwetu. Tunawashukuru sana, tunawapenda sana na tutaendelea kupambania nembo ya Yanga tuweze kuifikisha pale panapotakiwa kufika. Asanteni sana.
Piga makofi mengi kwa Dickson Job. Sasa tutulie. Lipo jambo limetokea siku mbili tatu zilizopita hapa na limetupa hofu na mashaka wanayanga wote. Tumeona hapa siku mbili tatu rais wa klabu yetu ameenda kuchukua fomu, si ndio? Tumeona makamu wetu wa rais naye ameenda kuchukua. Sasa wanayanga tukabakia njia panda, hawa watu wanaondoka au wapo? Si mlikuwa mnajiuliza hivyo? Mnajiuliza wanaondoka au wapo? Sasa sisi hatupendi kutuuza mambo. Leo hapa hapa wanataka tupate majibu yetu, wamo au hawamo? Wamo au? Naomba tutulie, tukimkaribisha rais wa klabu yetu na kamati yake nzima ya utendaji waje watusalimie na watugee majibu ya maswali yetu. Weka mikono juu kama unakubali viongozi wa Yanga. Huko nyuma sijaona. Huko nyuma bado. Weka mikono juu wote. Weka mikono juu wote. Nataka nisikie shangwe kubwa tukiwakaribisha viongozi wetu wa Yanga. Injinia Arafat, wajumbe wa kamati ya utendaji, karibuni. Piga makofi.
Wananchi, wananchi, Yanga oye! Daima mbele! Asanteni sana. Wananchi, wananchi, Yanga Afrika imebarikiwa kuwa na viongozi ambao kazi yao kubwa ni kuhakikisha timu hii inafanya vizuri wakati wote. Mbele yenu ninaye Vice President wa Young Africans Arafat Haji. Tumpige makofi Arafat. Kulia kwangu ninaye mjumbe wa kamati ya utendaji Bwana Seif Gulamali, tumpige makofi. Kushoto kwangu ninaye Munir Said, mjumbe wa kamati ya utendaji, tumpige makofi. Kushoto kwangu zaidi ninaye Alex Ndai, mjumbe wa kamati ya utendaji. Wananchi, tusikilizane kidogo. Wewe mtoto wa kiume hutaki kupiga piga kelele hapa, sawa? Sawa. Sawa. Wananchi, mmetutuma matokeo, tumewawekea makombe matano juu ya meza. Sisi hatuongeongei, sisi tunatenda. Makombe matano mnayaona hapo, yamebebwa na uongozi, yamebebwa na technical staff, yamebebwa na wachezaji wetu, yamebebwa na management. Andre Mtine, Andre Mtine, please. Umeona babu? Huyu babu kwa sura tu, lakini kiutendaji anakimbia kuliko Ali Kamwe. Wananchi, makombe mmeona kule kule kwa kimataifa kule tumeteleza kidogo. Mwakani tutakuja tukiwa imara zaidi. Sema Yanga oye! Yanga oye! Mwakani tutarudi tukiwa imara zaidi. Haya matano haya yatabaki, hakuna mtu wa kutusogeza sisi. Watu wanauliza timu itatetereka, Yanga itabaki kuwa imara. Yanga itabaki kuwa imara siku zote. Atakayeondoka Anayekuja ni bora kuliko anayeondoka. Yanga oye! Akiondoka aliyekuwepo leo, atakayekuja atakuwa bora kuliko anayeondoka leo. Hiyo ndio falsafa yetu. Hiyo ndio falsafa ya Young Africans. Hiyo ndio falsafa ya wananchi. Hiyo ndio falsafa ya mabingwa. Hiyo ndio falsafa ya Young Africa. Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye! Wananchi, makamu wa rais anaenda kugombea Zanzibar akipata ridhaa, lakini hataondoka. Utamkaba, hataondoka Young Africans. Mimi ninaenda kuomba ridhaa Kigamboni, wana CCM wakikubali. Nia na madhumuni ni kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kuhakikisha tunalisaidia taifa letu la Tanzania. Kama tumeweza kuisaidia Young Africans kufika hapa, tuna haki na wajibu wa kuisaidia taifa letu. Tuna haki ya kuisaidia taifa letu la Tanzania. Tuna haki ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia mitano! Twende mitano kwa Samia! Twende mitano kwa Samia! Twende mitano kwa Samia! Young Africans inabaki kuwa pale pale wakati wote, na wakati tunafanya shughuli nyingine za kutafuta za kuendeleza taifa letu, tutaendelea kuifanya Young Africans kuwa bora zaidi ya hapa. Niwahakikishie niko hapa kwa ajili ya kuitumikia Young Africans.